HARMONIZE aliweka wazi kuwa yeye na Bad Boy Marioo wamepata nafasi ya kuungana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ziara yake ya kikazi ya maendeleo kanda ya Ziwa, kwa kile ambacho alikishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, lakini pia wakiwa wanaonekana na watu wengine tofauti tofauti kwenye hiyo private jet, akiwemo Marioo, yuko HARMONIZE, kina Mwijaku. Wakati anaenda kupanda private jet hiyo, alionekana HARMONIZE akiwa na Kajala 3, maneno yakawa ni mengi sana. Sasa kwenye hiyo private jet ambayo ameipanda kuna watu wametia maneno yao tofauti tofauti, akiwemo Baba Levo na kuandika kitu ambacho ni kijembe kwenda kwa HARMONIZE. Sasa Baba Levo kwenye page yake ya Instagram ameposti akiweka tangazo, akiandika tangazo kwa wasanii wote mnaomuiga Lukuga, na wakumbusha tu yeye huwa anapanda private jet, kwa nini nyie mnapanda Aviator? Kizungumzia Aviator kwa wale ambao wanafanya michezo ya kubashiri, ni kile kindege fulani ambacho kinapaa mwisho wa siku mtu anakuwa anapata fedha. Sasa Baba Levo anafananisha private jet ambayo amepanda HARMONIZE kama Aviator. Kwa hiyo ni dongo moja kwa moja kwenda kwa HARMONIZE. Utaelewa kwamba HARMONIZE huwa anapigwa vijembe sana na Baba Levo kutokana na kwamba Baba Levo yuko upande wa Diamond Platnumz na amekuwa mara kibao akisema kwamba HARMONIZE asishindane na Diamond Platnumz. Lakini sasa Baba Levo hakuishia hapo, alikuja tena akapost. Sasa kwenye hichi ambacho amekiposti Baba Levo alisindikiza na caption kwamba swali ni kwa nini mpande Aviator alafu mseme ni private jet, akaweka emoji za kucheka. Baada ya hapo pia akaja akaposti posti nyingine ambayo inaonyesha ya kindege cha Aviator kikiwa kina paa, akaandika kwamba kichwa mviringo na kila ndage wapo humu, eti wanasema hii ni private jet, watamponza mwenzao cha ijaba. Kanaonekana kindege cha Aviator kikiwa kinapaa. So anasema kwamba kichwa mviringo na kila ndage wapo humo, eti wanasema hii ni private jet. Emoji za kucheka pale, watamponza mwenzao cha ijaba. Kwa namna ambavyo huwa anazungumza Baba Levo akiwa anasema kichwa mviringo huwa anakuwa anamuongelea Mwijaku, akisema kila ndage huwa anamuongelea HARMONIZE. Baada ya hapo pia akaja akaposti kijembe kingine, akamposti jamaa mmoja hivi ni mwenye ulemavu wa miguu, amekaa kwenye kiti mwendo, nazungumzia wheelchair, anaenda kupanda, kuna ndege fulani hivi ndogo kabisa kama ya siti mbili, ni kama anajitengeneza hivi, baadaye akapanda kwenye ndege hiyo, akaandika kwamba kila ndage asione hii, akiona tumeisha. So jamaa kwenye hicho kindege kidogo alivyopanda akawasha, kikawa kinamsumbua kuwaka, mwisho wa siku mpaka akaja akaondoka. So hapa unaona bado Baba Levo yuko kwenye mwendelezo wa kumpiga vijembe HARMONIZE kwa kile ambacho kinaonekana kwamba wao wamepanda private jet. Yeye anasema sio private jet, hiyo ni Aviator. Kwa hichi ambacho anakifanya Baba Levo, wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukadropisha comment hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.